Kwa upendo wa Kristu, kwa upendo wa Kristu. Hongereni sana kwa misa ya shukrani. Basi nieleze tu utaratibu unaofuata kwa sasa. Kutakuwa na zoezi la kutoa vyeti kwa parokia ambazo zimemaliza mambo yote ya michango, kwa maana ya parokia ambazo hazidaiwi. Tumeona pamoja na kusindikiza shukrani hizi, basi na sisi tuwashukuru wale ambao wameweza kujitoa kwa moyo. Tunajua wote tunajitoa, lakini kuna wenzetu wamejitoa zaidi ambao wao hawadaiwi michango yote huko nyuma hadi wanafunga mwaka wa 2021. Na ili hilo liende sambamba kabisa, tunaomba viongozi wa parokia zifuatazo wajiandae kwa maana ya wenye viti. Kwa hiyo kama mwenyekiti hayupo katika hiyo parokia nitakayoitaja, basi kiongozi yoyote aliyopo aje atapokea kwa niaba ya parokia yake. Parokia ambazo zinahusika nitataja kutoka kwenye kila dekania. Tuna dekania 6 ambazo ndizo zimeweza kufanikisha kukamilisha michango hiyo. Dekania kwanza ni dekania ya Mtakatifu Josefu, ambao parokia iliyokamilisha michango ni parokia ya Upanga. Kwa hiyo nitaomba mwenyekiti wa Upanga ajiandae. Lakini pia parokia ya Makuburi, dekania ya Makuburi, parokia ya Tabata Kisiwani, mwenyekiti naye ajiandae. Tunayo dekania ya Segerea. Dekania ya Segerea kuna parokia ya Segerea yenyewe, parokia ya Kipawa na parokia ya Kinyerezi. Dekania ya Ukonga tuna parokia ya Ukonga, parokia ya Kitunda, parokia ya Mji Mwema Lelini pamoja na Kivule. Parokia ya Mtakatifu Gaspari, dekania ya Mtakatifu Gaspari tuna parokia ya Tegeta, parokia ya Mivumoni, parokia ya Ununio na parokia ya Mtakatifu Rafaeli Mbweni. Ya Mtakatifu Agustino Mbezi tuna parokia ya Mtakatifu Peter Claver, parokia ya Bikira Maria Mkingi wa Dhambi Asili Mavurunza, parokia ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, parokia ya Bikira Maria Consolata Makabe, parokia ya Mtakatifu Rita wa Kashia Temboni, parokia ya Mtakatifu Benedikta wa Msalaba Msumi, parokia ya Tegeta A na parokia ya Msakuzi pamoja na parokia ya Mshikamano. Lakini pia tukaona kwa uzuri zaidi tuangalie dekania ambayo imetoa parokia nyingi nayo ipate cheti cha heshima. Na vigezo tulivyotumia, tumetumia parokia ambayo imeweza kufikisha nusu ya waliolipia hiyo michango yote ya idadi ya parokia zake. Tukapata dekania moja ambayo ni dekania ya Mtakatifu Agustino Mbezi Luis. Kwa hiyo tutaomba pia mwenyekiti wa dekania ya Mbezi Luis naye ajiandae. Basi kabla hatujaweza kuendelea na zoezi hili, nimuombe baba mlezi ili aweze kumkaribisha baba askofu kwa ajili ya kubariki vyeti hivyo na baadaye tuweze kuvigawa kwa wahusika. Na katika kugawa nitaomba pia mwenyekiti wa WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam naye ajongee huku mbele kwa ajili ya zoezi hilo. Karibu baba.
Mungu Baba Mwenyezi, unabariki vitu vyote kwa neno lako na kuomba shusha baraka zako juu ya vyeti hivi ambavyo watumishi wako watavipokea ili waendelee kukutumikia kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Basi tutaita parokia moja moja. Tunaomba mwenyekiti wa kutoka Upanga Tabata Kisiwani asogee. Naomba msogee, naomba msogee, msikae mbali ili tumalize haraka haraka.
Tabata Kisiwani.
Tabata Kisiwani. Segerea, Kipawa na Kinyerezi nao wajongee.
Tabata Kisiwani. Tabata Kisiwani.
Kama hayupo tusaidiane kuwapokelea kwa niaba. Segerea au nije huko?
Kinyerezi.
Kipawa.
Kipawa. Ukonga.
Kivule, Mji Mpya Relini, Kitunda, Dekania Gaspari Tegeta, Tegeta, Mbweni Mtakatifu Rafaeli, Ununio, Parokia ya Ununio, Parokia ya Mivumoni,
Simpite hivi.
Dekania ya Mbezi, Mbezi Luis, Mbezi Luis,
Njooni mpokee.
Teresia Benedikto wa Msalaba Msumi, Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili Mavurunza, Bikira Maria wa Mateso Msakuzi, Bikira Maria Konsolata Makabe,
Pokeni huku, mbona mmeambiwa?
Konsolata Makabe, Yohane Paulo wa Pili Mshikamano, Yohane Paulo wa Pili Mshikamano, Mtakatifu Maria Muzei Tegeta A, Teresia wa Mtoto Yesu Mbezi Mwisho, Rita Wakashia Temboni. Tunamwalika sasa mwenyekiti wa dekania ya Mtakatifu Agustino Mbezi.
Ni TV pamoja na Tumaini Radio ambao wameturusha live kabisa, tumeweza kuonekana sehemu zote, lakini pia kutakuwa na marudio ya matukio haya. Tumaini Media Tumaini TV itarudiwa siku ya Alhamisi tarehe 27 saa 3 usiku katika TV Tumaini inayopatikana katika kingamuzi cha Azam 470. Kwa hiyo kama leo hujaweza kuangalia, jipange Alhamisi katika muda huo. Lakini pia tuko na watu wa Jumbo, nao pia walikuwa live, tuko nao, wanapatikana kwenye mtandao wao, nao tunaweza tukaangalia huko matukio haya yaliyoweza kuendelea. Gazeti la Tumaini Media litatoa pia matukio yote ya hii misa katika gazeti la wiki ijayo. Kwa hiyo tujipange pia kulikosa gazeti hilo likifika kwenye parokia zetu. Zaidi ya yote, kanisa la Kisinodi tumemsikia Baba Mlezi na tulisikia pia Baba Askofu Mkuu aliongea kuhusu Pugu ile iliyopita, na tumeambiwa hapa sisi ndo tumesababisha. Labda tumeni wahoji jamani, tumejiandikisha?
Wote tumejiandikisha. Jumamosi ijayo tunatakiwa wapi? Kwa hiyo wewe mama, usimwache na mumeo pamoja na watoto wako wale ambao wamefikia umri wa miaka 18, wote tukutane wapi? Tusimwangushe Baba Askofu. Tumeahidi hapa ndani ya kanisa hapa, hii ahadi mmeahidi hapa kwamba tumejiandikisha. Sasa wewe ambao umesema tumejiandikisha afu hujajiandikisha, ukitoka hapa ukajiandikisha. Asanteni sana. Lakini pia tuna uzinduzi wa groto. Si mnajua tunajenga groto letu kule Pugwe. Kwa hiyo tuna uzinduzi wa groto ambao utafanyika tarehe 30 mwezi wa 4. Tutategemea itazinduliwa na Baba Askofu Mkuu. Kwa hiyo tujipange, na kikubwa zaidi tuwaombe tukamilishe ile michango. Hiyo siku nayo kutakuwa na matukio. Sasa usiye kila siku wewe unakuwa mtu wa kutazama tu wenzio wanapata zawadi wewe upate. Jipange ili siku hiyo nawe uweze kupata. Unaweza kukuta kuna vyeti au kuna zawadi zaidi ya hizo. Kwa hiyo tujipange kwenye parokia zetu, tukamilishe michango yetu, hasa huo mchango wa groto, ili tunapokwenda kuzindua isionekane kuna parokia bado inadaiwa. Tangazo la mwisho, tuna bidhaa zetu kama WAWATA zinapatikana hapo nje. Tuna vitenge tunauza kwa shilingi 27,000 tu. Tuna miamvuli 10,000, t-shirt 15,000. Hizi t-shirt ni zile za miaka 50 kama hii niliyovaa hapa, inapatikana kwa shilingi 15,000 tu. Lakini pia tuna leso zinauzwa shilingi 2,000 tu. Pia vinapatikana katika ofisi yetu ya WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kwa hiyo ukitoka hapa basi tunge mkono uweze kuchangia mfuko wako wa WAWATA wa jimbo. Baada ya kusema hayo, kitakachofuata nitamkaribisha mwenyekiti wa WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam, lakini baada ya mwenyekiti kuongea na kutoa maelezo, kutakuwa na tukio la kubariki matoleo ambayo yatakabidhiwa kwa ajili ya hospitali zetu mbili ya Ocean Road pamoja na Muhimbili. Matoleo haya yatabarikiwa pale nje na Baba Askofu na baadaye tutafunga zoezi letu. Basi nikukaribishe mwenyekiti wetu, mama yetu pendwa kabisa Stella Rwegasila, karibu kwa ajili ya ratiba inayoendelea.